Naam, bila shaka mtazamaji, tukiangazia masuala mengine ni kwamba viongozi kutoka kaunti ya Trans Nzoia na Bungoma ambazo zinatambulika kwa kilimo cha mahindi wamelalamikia kuhusu kujivuta kwa shughuli ya kuwasajili wakulima kabla ya kusambazwa kwa mbolea yenye ruzuku. Hii inajiri wakati ambapo shughuli ya usambazaji wa mbolea hiyo inafaa kuzinduliwa wiki ijayo na Rais William Ruto. Viongozi hao wakiongozwa na katibu katika Wizara ya Mifugo Harry Kimtai wamekashifu maafisa wa serikali kwa kuzembea katika kuhakikisha shughuli hiyo ya usajili inakamilishwa kwa wakati. Pia wametoa wito kwa wakulima kujitokeza kusajiliwa ili kupokea mbolea hiyo yenye bei nafuu.
Na watu wa Mount Elgon, wakati mnaambia ujisajili, lazima useme nambari ya shamba lako. Tukitumia mahesabu ya wale watu wanaishi sehemu hii, wakati tutasema nataka tutoe title deed, mimi najua watu hapa watakuwa laini mrefu sana. Registration haimaanishi kwamba you are going to be punished. Pengine mnafikiria kwamba ukisema kwamba niko na shamba ya ekari fulani unaweza kwa kunyang'anya.
Mimi naambia wewe bwana ACC, mkubwa yako ambaye ndio DC, he is an accounting officer, is an AIE holder, ako na pesa, ako na gari ya serikali, ako na pesa ya kuweka mafuta. County Commissioner Bungoma ako na pesa ya kuweka magari mafuta. Vile mnatembea mkitafuta watu ya chang'aa na ya busaa mkiwakamata, tembea kwa maboma pia mkiandikisha hawa wakulima, na kama wakulima watakuwa wachache, you will be accountable to the Republic of Kenya because it's your responsibility.